Ayubu anailaani siku ya kuzaliwa kwake kwa sababu hamtaki Mungu kupata maumivu kwa sababu yake. Mara nyingi mimi husema kwamba Mungu huangalia ndani ya mioyo ya watu na watu huangalia namna watu walivyo kwa nje. Kwa sababu Mungu anaangalia ndani ya mioyo ya watu, anaelewa kiini chao, huku nao watu wanafafanua kiini cha watu wengine kutokana na wanavyoonekana kwa nje. Wakati Ayubu alipoufunua mdomo wake na kulaani siku ya kuzaliwa kwake, kitendo hiki kilishangaza wahusika wote wa kiroho, wakiwemo wale marafiki watatu wa Ayubu. Binadamu alitoka kwa Mungu na anafaa kuwa mwenye shukrani kwa maisha na mwili, pamoja na siku yake ya kuzaliwa aliyopewa na Mwenyezi Mungu, na wala hafai kuilaani. Hali hii inaeleweka na kufahamika na watu wengi. Kwa yeyote yule anayemfuata Mungu, uelewa huu ni takatifu na thabiti, ni ukweli usioweza kubadilika. Ayubu kwa mkono mwingine alizivunja sheria. Aliilaani siku ya kuzaliwa kwake. Hiki ni kitendo ambacho watu wengi huchukulia kuwa ni kuvuka hadi kwenye eneo haramu. Yeye hastahili tu uelewa na huruma ya watu, lakini pia hastahili msamaha wa Mungu. Wakati huo huo, hata watu wengi zaidi wanatilia shaka uhaki wa Ayubu, kwani inaonekana kana kwamba kibali cha Mungu kwake yeye kilimfanya Ayubu kujifikiria yeye mwenyewe, kilimfanya kuwa jasiri sana na asiyejali kiasi cha kwamba hakuweza tu kutoshukuru Mungu kwa kumbariki yeye na kumtunza yeye wakati wa maisha yake, lakini pia aliilaani siku ya kuzaliwa kwake na kuomba ingeangamizwa. Hii ni nini kama si kumpinga Mungu? Mambo ya juu juu kama hayo yanawapa watu ithibati ya kushutumu kitendo hiki cha Ayubu. Lakini ni nani anayejua kile Ayubu alichokuwa akifikiria kwa kweli wakati huo? Na ni nani anayeweza kujua sababu ya Ayubu kufanya hivyo? Mungu pekee na Ayubu mwenyewe ndio wanaojua hadithi ya ndani na sababu husika hapa. Wakati shetani alipounyosha mbele mkono wake ili kudhuru mifupa ya Ayubu, Ayubu aliangukia mashiko yake bila ya mbinu za kutoroka au nguvu za kumpinga. Mwili na nafsi yake iliteseka na kupata maumivu makali, na maumivu haya yalimfanya kufahamu kwa kina kuhusu kutokuwa na umuhimu, unyonge na hali ya kutokuwa na mamlaka iliyokuwemo ndani ya mwili. Wakati huo huo, alipata uelewa mkubwa wa kwa nini Mungu anatilia maanani kujali na kutunza mwanadamu. Akiwa ameangukia mashiko ya shetani, Ayubu alitambua kwamba binadamu aliye katika mwili na damu kwa hakika hana nguvu kamwe. Wakati aliposujudu na kumwomba Mungu, alihisi ni kana kwamba Mungu alikuwa akiufunika uso wake na kujificha, kwani Mungu alikuwa amemweka kabisa katika mikono ya shetani. Wakati huo huo, Mungu alimlilia yeye na zaidi alimsikitikia yeye. Mungu aliumizwa na maumivu yake na aliumia kwa maumivu yake. Ayubu alihisi maumivu ya Mungu pamoja na namna ambavyo haikuweza kuvumilika kwa Mungu. Ayubu hakutaka kuleta huzuni wowote zaidi kwa Mungu. Wala hakutaka Mungu kulia kwa ajili yake yeye. Isitoshe, hakutaka kumwona Mungu akiwa katika maumivu kwa sababu yake yeye. Wakati huu, Ayubu alitaka tu kujiondoa mwenyewe kwenye mwili wake, kuacha kuvumilia tena maumivu yaliyoletewa kwake kupitia kwa mwili wake, kwani kufanya hivi kungekomesha Mungu kuteseka kwa maumivu yake, lakini hakuweza kufanya hivyo na alifaa kuvumilia tu maumivu ya mwili na pia mateso ya kutotaka kumfanya Mungu kuwa na wasiwasi. Maumivu haya mawili, moja kutoka kwa mwili na mengine kutoka kwa roho, yalileta maumivu makali ya moyoni, ya kusokotesha tumbo kwake Ayubu na kumfanya yeye kuhisi namna ambavyo mipaka ya binadamu aliye na mwili na damu inavyoweza kumfanya mtu kuhisi akiwa amedhalilishwa na asiye na njia ya kusaidika. Katika hali hizi, tamanio lake kwa Mungu lilizidi kukua na chuki yake kwa shetani ikazidi kuwa nyingi. Wakati huu, Ayubu angependelea kutowahi kuzaliwa kwenye ulimwengu huu wa binadamu, afadhali asingekuwepo badala ya kumwona Mungu akilia au akihisi maumivu kwa sababu yake. Alianza kuchukia kwa kina mwili wake, kuwa mgonjwa na mchovu ndani yake mwenyewe, siku yake ya kuzaliwa na hata ya hayo yote ambayo yalikuwa yameunganishwa kwake. Hakutaka kuwepo na kutajwa kokote zaidi kuhusu siku yake ya kuzaliwa au chochote kilichohusu siku hiyo, na hivyo aliufunua mdomo wake na kuilaani siku yake ya kuzaliwa. Itokomee mbali hiyo siku ambayo nilizaliwa, na huo usiku ambapo ulisemwa, kuna mtoto mume ameingia katika mimba. Siku ile iwe na kiza, Mungu na asiitazame kutoka juu, wala nuru iiangazie. Ayubu sura ya 3 mstari wa 3 hadi wa 4. Maneno ya Ayubu yanaonyesha kuchukia kwake kwa nafsi yake mwenyewe. Itokomee mbali hiyo siku ambayo nilizaliwa, na huo usiku ambapo ulisemwa, kuna mtoto mume ameingia katika mimba. Pamoja na yeye kujilaumu mwenyewe na kuwa katika hali ya kuhisi kwamba yuko katika hatia kwa kumsababishia Mungu maumivu, siku ile iwe na kiza. Mungu na asiitazame kutoka juu, wala nuru iiangazie. Vifungu hivi viwili ni maonyesho ya namna Ayubu alivyohisi wakati huo na vinaonyesha kikamilifu utimilifu wake na unyofu wake kwa wote. Wakati huo huo, kama vile tu Ayubu alivyokuwa ametaka, imani na utiifu wake kwa Mungu pamoja na kumcha Mungu kwake, vyote viliinuliwa. Bila shaka, kuinuliwa huku kwa hakika ni athari ambayo Mungu alikuwa ametarajia.